Ndugu zangu, katika maisha haya ya leo ni aheri ukapata aheri maumivu ya kidonda kuliko maumivu ya moyo. Ni aheri ukapata majeraha mwilini kuliko kupata majeraha ndani ya moyo. Leo wanaume mlio wengi na tulio wengi tunapata majeraha makubwa katika moyo. Wanaume asilimia kubwa wanapata maumivu makubwa katika moyo kisa mwanamke. Wanaume wanapata majeraha katika moyo kisa wanawake. Ndugu zangu, nawahusia pamoja kujihusia nafsi yangu, aheri ukapata majeraha kabisa 100% ndani ya mwili. Aheri ukapata maumivu kwenye mwili au kwenye kidonda kuliko kupata maumivu katika nafsi au katika moyo. Leo kwa nini leo wanaume wanapata maumivu na majeraha makubwa katika moyo? Ni kwa sababu hawapati utulivu na wala hawapewi utulivu na wake zao. Sio shehe, sio mchungaji, sio padri, wote ni kitu kimoja. Kwa sababu gani? Imani katika nafsi, katika moyo ya madhehebu yao hakuna. Leo misikiti na makanisa tunasema kwamba yamekuwa ni majumba ya siasa na majumba ya biashara. Ndio maana imani imeporomoka na imeondoka kabisa, kwani wanawake wa leo wanahitaji 50 kwa 50, nusu kwa nusu, haki nusu kwa mwanaume, haki nusu kwa mwanamke. Mungu hakusema hayo na wala hakudhamiria hayo. Leo wanaume wanaongoza kwa idadi kubwa ya kufa, japokuwa kifo ni kila nafsi zakatalu mauti, kila nafsi itahonja kifo, lakini wanaume wanaongoza kufa sana kwa idadi kubwa kuliko na wanawake. Sababu moja, wana msongamano wa mawazo mengi kwa sababu wana majeraha na maumivu ndani ya moyo. Na wanaume walio wengi wanakufa na vifundo ndani ya nafsi zao kwa wake zao.